Kwa kusema tumekuwepo hapa katika huzuni kubwa ya majeneza matano ya familia moja. Tangu mwanzo wa nyimbo na maombolezo, mahubiri na salamu mbalimbali ambazo zimetolewa hapa. Je, tumejifunza nini? Tunaondoka katika msiba huu na mawazo yapi hasa? Kama wanadamu, kila siku tunapaswa kujifunza. Na kujifunza kunatupa neema wakati mwingine ya kutambua ni yapi tutende na ni yapi tuache. Pengine namaliza salamu zangu za kichungaji kwa moyo wa kichungaji na kwa maneno ya kichungaji kwamba tunafahamu na kuzingatia falsafa ya safari ya familia. Pale tunapotaka kusafiri kama familia, tufanyeje? Kwanza, kusafiri pamoja kwenye gari moja ni kwa sababu ya upendo tulio nao, ile bondi tulio nayo. Wakati mwingine hatukutani, tunakutanishwa na misiba, tunakutanishwa na sherehe. Na hawa walikutanishwa na msiba wa bibi, wakaona vyema kuwepo kwenye gari moja. Unapata nafasi pia ya kuulizana habari, mnapata nafasi ya kushare yale mambo ambayo ni bondi ya familia. Ni vizuri. Lakini katika Biblia tunapoangalia falsafa ya safari, tukimwangalia mtu aliyesafiri zaidi katika safari nyingi ni Yakobo. Je, tunaona nini katika safari ya kifamilia? Ni tahadhari zipi ambazo tungependa kukumbusha kama kanisa tunapoamua kupanga safari ya familia, pamoja na maombi? Lakini kubwa kabisa katika Biblia, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 32 mstari wa 7 na wa 8. Nitaomba hata kama unanukuu, unukuu ukumbuke kwamba mchungaji alituambia tulipokutana kwenye msiba wa namna hii. Mwanzo 32 mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 Biblia inasema, ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu walioko pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Mstari wa 8 akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga, kundi litakalosalia litaokoka. Falsafa ya safari ya familia, family safari. Kitu cha kwanza ni kuzingatia falsafa ya mzee Yakobo ya kwamba tusisafiri katika chombo kimoja wote. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia na kitu ambacho tungepaswa kujifunza katika msiba huu. Yakobo akatanguliza kundi la kwanza, akagawanya familia. Ni maombi yangu pamoja na upendo tulio nao, lakini tukubali wakati mwingine tunaposafiri kama familia tuweze kugawanyika, tusitumie chombo kimoja. Tuchukue falsafa ya safari ya mzee Yakobo katika Biblia. Lakini mzee Yakobo ni kama anaungana na sisi wa Afrika, na sisi tuliokulia vijijini tunafahamu. Mimi na mchungaji Jacob Mwangomola tumekulia vijijini. Kule kijijini si tu kwamba tunapokwenda wakati wa Christmas, wakati wa kurudi mjini, au tunapokwenda kwa msiba, wakati wa kurudi mijini, mara nyingi unasikia babu au bibi au baba wa familia akisema si tu kusafiri na gari moja, hata kusafiri siku moja. Anasema nyie mtasafiri Jumatano, hawa watasafiri Alhamisi. That is African philosophy about juu ya familia au juu ya safari ya familia, family safari. Hiyo ni falsafa ya Kiafrika. Ningeomba tukumbuke falsafa hizi zina maana kubwa pia katika maisha yetu. Kwa hiyo ninaomba sana unapopanga safari, natumia fursa hii na kupitia katika msiba huu ambao tumepata shida ya majeneza matano kutoka familia moja, kuwaomba kila mara unapopanga safari, ninakuomba tafadhali, pamoja na upendo, lakini tugawanyike. Wengine sasa tulipata msiba miaka iliyopita, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likajadili Dodoma, wakaamua kuruhusu safari za usiku ili watu wengine wakasafiri na kosta na wengine wakasafiri na mabasi, hata ule usiku tuweze kufika na kesho yake tuweze kuhudhuria kwenye mazishi. Kwa hiyo ninaomba sana wapendwa, gari ni nzuri, ikikufikisha mahali unapokwenda. Ndege ni nzuri ukifika mahali unapokwenda. Treni ni nzuri ikikufikisha mahali unapokwenda. Na mguu wako pia ni mzuri kama ukifika mahali unakokwenda. Lakini katika maisha yetu tunapaswa kuchukua tahadhari. Yale ambayo mama alikuwa akituambia, na mama yako anakuambia usishike kisu, usipande juu ya meza, usishike moto utaungua. Kuna tahadhari ambazo tunapaswa kuzichukua, na moja ya tahadhari ya familia ni pamoja na kugawanya familia tunaposafiri. Ninawaomba sana, na haya ni maombi yangu ya kichungaji, ili kupunguza misiba mikubwa yenye machungu ambayo yanaleta shida na majeraha. Kila mtu anaposikia msiba huu anaona shida. Na Mungu atusaidie, na Mungu atuwezeshe, na Mungu atukumbushe kwa sababu ya upendo tulio nao katika familia. Kwa maneno haya machache, narudia tena kusema Mungu ndiye aliyetupiga na ni yeye atakayeganga jeraha zetu, ni yeye aliyerarua na ni yeye atakayeshona. Mungu wa neema awatangulie, muende salama. Tunawaombea wote mnaosafiri, na tena kwaya yetu pia kutoka Mikocheni itatuwakilisha na tumewaandalia gari tayari. Kwa hiyo mara baada ya ibada hii tafadhali mtaingia kwenye magari yenu. Mungu aliyemtangulia Musa na Joshua, akatangulia kuvuka mbele za Musa na Joshua, ni Mungu atakayewatangulia ninyi mnaosafiri tena kwenda kule Tanga. Na kama Mungu alivyowatangulia Joshua na Musa, basi tunawaombea, hakuna mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Awabariki Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwenu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nitumie fursa hii tena kuwaomba wazee wa kanisa